Kamili. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Mduara wa Maliwaza, sehemu mtazamaji ambao tunakufunza mengi, tunakutahadharisha, tunakuonya, angalau kwa wale ambao wanatizama kipindi hiki na wakisikia kauli zinazoibuka kwenye mduara huu, kwa njia moja ama nyingine wataweza kubadilika. Siku zote waambiwa kwamba mficha uchi hazai, ndiposa sisi hapa hatufichi mtazamaji yale ambayo yanastahiki katika jamii kuweza kuyazungumza huwa tunayazungumza. Awali mwenzetu Kamche Menza alikuwa tayari ashatujulisha mimi na mwenzangu Zainab Said, na mimi ni fursa yangu adhimu kuweza kuwajulisha washauri wetu wakuu kwenye kipindi hiki ambao si wengine, nikianza na Babu wa Kasiaka. Babu, mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Habari ya tangu tulipoachana Ijumaa iliyopita?
Nashukuru sana, alhamdulillah, ni mzima. Nashukuru pia kukuona, manake nilikuwa nakupeza kipindi kifupi tu.
Ndio.
Lakini nashukuru ulisafiri salama, umerejea salama.
Bana, kazi nzuri babu. Jana nilikuwa Mombasa kwa kinyozi, akaniambia Rashid, yule babu wa Kasiaka ni yule wa maji makuu. Nikamwambia yule yule wa maji makuu. Natumai kwa sasa anatizama na anakuona. Kazi nzuri babu.
Naam, nashukuru sana.
Alafu babu, sijui tarehe 14 ulikwenda mahali ama ulipeleka maua mahali babu, ama ulikwenda Nyayo ukaomba mvua?
Sikwenda popote, nilikuwa tu, lakini nilikuwa nafanya shughuli zangu kawaida ninazo.
Ndio.
Sana sana nilikuwa nafanya shughuli zangu.
Babu anasema alikuwa anafanya shughuli zake. Babu alikuwa anafanya shughuli zake.
Zangu tu. Zangu.
Babu, shughuli nzipi hizi?
Shughuli zangu wajua kuna nyingi tu, nilikuwa pilika pilika shamra shamra mtaani kufanya utafiti wangu.
Hazisemwi.
Kutaka kujua mambo vipi, dunia inakwenda namna gani.
Ndio.
Hususan kipindi hiki cha kudzacha, lazima kutembea na kuzungumza na watu.
Kweli.
Wajua unapozungumza na watu ndio kidogo unapata hisia, unapata fikra, unapata mitazamo tofauti kuhusiana na hili tunalolizungumzia hapa.
Babu, mimi nikuulize, yani hizi shughuli ukaamua uzifanye tu hiyo siku ya Valentine?
Maanake sasa ndio ilikuwa siku ya mihemko na watu. Sasa hiyo ndio ilikuwa siku ya kutaka kujua jamaa wanasema namna gani, imepokelewa vipi, wanaishabikia vipi siku ya Valentino.
Siku nzuri.
Sasa kuna mengi, malumbano nini, vuta ni kuvuta. Sasa lazima kwenda kuangalia.